Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na kama nilivyotoa maelekezo jana usiku sana ya kwamba tutakuwa tuna mfungo wa siku 3 za kutembea katika baraka za Bwana, na nataka tu nikufunulie siri ya ufalme ya kwamba kuna wengi tunaweza tukawa tunaomba sana lakini tunahitaji kubarikiwa. Na tunavyoongea baraka ni kitu cha jumla. Baraka ni milango iliyo wazi yote, hakuna kitu kimoja kimoja. Baraka ni kitu ambacho mtu akiwa nacho anatembea akiwa huru, anatembea akiwa amebarikiwa, kwa maana ya kwamba kila kitu kinamjilia na kila anachokifanya kinafanikiwa. Baraka ni kitu cha ujumla sana. Vitu vidogo vidogo vilivyo ndani ya baraka ndio kama vile mtu anaomba amani. Amani iko ndani ya baraka. Ukibarikiwa amani inaachiliwa. Mtu anaomba mahusiano yakae sawa, ndoa isiwe na uharibifu. Anaomba fedha, mshahara ongezewe, biashara ikae sawa. Vyote hivyo vikikaa ndani kwa ujumla wake vinaitwa baraka. Na baraka zikiwa ndani yako, chochote unachokifanya kinafanikiwa, milango inafunguliwa. Kwa hii ni maombi makubwa sana ambayo tunayafanya kwa hii siku 3. Ni maombi makubwa sana, ni mfungo mkubwa sana kati ya mifungo mikubwa ambayo tumeshawahi kuifanya mahali hapa. Huu ni mfungo mkubwa sana. Na jana wakati wa ibada, kwa wale ambao walikuwepo pale ibadani pale Kigamboni, Mbutu, Kichangani, pale penye mahali tunafanyia ibada HVC, Roho wa Bwana alishuka na malaika akamshukia mmoja wa muumini akamwambia, akasema pale, akasema mfungo huu haujawahi tokea, ni mfungo mkubwa sana. Kama watu wataelewa neno nililosema na mtumishi wangu na amelileta kwenu, basi mtafunga, alafu mtaona jinsi nitakavyowabariki, mtaona jinsi milango itakavyofunguka, mtaona jinsi ambavyo watu watamiliki vitu ambavyo hawajawahi miliki, amani ambayo hujawahi miliki, biashara ambayo hujawahi miliki, magari ambayo hujawahi miliki, ndoa ambayo hujawahi miliki. Yani utaenda kumiliki vitu vikubwa vikubwa. Roho wa Bwana, malaika alishuka moja kwa moja kwa yule mama ambaye alionekana kwake na akadhihirika, akasema hili neno halijatoka tu, hili neno limetoka kwa Bwana, ya kwamba kila atakayesikia sauti ya mtumishi akafunga, kuna namna anaenda kubarikiwa kwa hali ya ajabu sana. Yule mama akawa analia sana, akasema hata mimi malaika ameniambia naweza nikanunua gari, hata mimi jamani, mimi mtu wa hali ya chini, nina mimi naweza nikanunua gari. Malaika ameniambia tu niwe msafi, akaniambia niwe msafi, ameniambia tu kwamba niende nikafunge ndoa, maana yake naishi na mme ambaye sina ndoa naye, lakini ameniambia niwe msafi na la kwangu niende nikafunge ndoa tu kwanza, halafu nione nitakavyobarikiwa. Kuna kitu Mungu alikidhihirisha kwa macho, na yule mama Mungu alisema naye na malaika alishuka akasema naye pale kanisani jana wazi wazi kabisa, na hiyo ilikuwa ni udhihirisho ya kwamba haya maelekezo ambayo Roho Mtakatifu ameniambia, mwingine anaweza sielewe akadhani ya kwamba labda ni mchungaji ameamua tu, lakini kumbe napata maelekezo. Hamna kitu ambacho nakifanya kwa hisia, siendeshwi kwa hisia, wala hamna kitu nachokifanya kwa kujisikia kwamba tufanye hiki. No, ni maelekezo ambayo Roho Mtakatifu ananiambia na mimi nayaleta kama yalivyo. Na wale watu wa jana pale walifaidi kwa sababu waliona Roho wa Bwana akimtuma malaika wake na akasema na kanisa kwa uwazi sana na mambo mengi sana. Lakini nataka tuelewe baraka ni nini. Tuangalie watu wawili ambao maandiko yanaeleza ama yanathibitisha kwa habari ya baraka tunavyoziongelea baraka. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 30 na ule mstari kuanzia wa 25. Nitasoma kuanzia pale. Maandiko yanasema hivi: Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia, Niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimepata fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi ulivyotutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akaibariki kila nilicho, Bwana akakubarikia kila nilichokwenda. Sasa tunaona maandiko hapa yanaeleza jinsi ambavyo Laban amebarikiwa kwa sababu ya Yakobo aliyekuwa akifanya kazi kwake. Maandiko yanasema ya kwamba Yakobo alivyoenda kwa Labani, mifugo yake ilikuwa haba, na baada ya kumtumikia Yakobo alisababisha mifugo ya Labani ikaongezeka. Mara alipokuwa anataka kuondoka, Labani anamng'ang'ania, anamwambia mimi usiondoke, sema mshahara unaotaka, maana ninajua ya kwamba nimebarikiwa kwa ajili yako, ninajua mifugo yangu imeongezeka kwa ajili yako. Yakobo naye anajua ya kwamba baraka zilizokuwa mikononi mwake ndizo zilizosababisha Labani aweze kuongezeka sana katika mifugo yake. Katika mifugo yake. Samahani, sauti yangu haijakaa vizuri, lakini tunaona pia ana declare, anatangaza dhahiri ya kwamba baraka hizi ambazo niko nazo sio kwamba zimetoka kwangu. Hizi baraka Bwana amenibariki ni kwa sababu yako Yakobo. Usikae, usiondoke, kaa hapa hapa ili niendelee kubarikiwa, kwa sababu ukiondoka baraka zangu zitaondoka, kwa sababu mimi sina mkono wa baraka. Baraka ziko kwako Yakobo. Unapokaa hapa mimi nabarikiwa. Na ndivyo ilivyo kwa watu wengine wengi waliozibeba baraka, wanaenda kwenye maofisi ya watu, maofisi ya watu wanabarikiwa, si kwa ajili ya ile ofisi imefanya vizuri, kwa ajili ya baraka zilizo ndani ya mikono ya watu waliobarikiwa. Nataka niombe siku ya leo baraka zianze kutembea na wewe, na hizi siku tatu za maombi ya mfungo wa kutafuta kutembea na baraka za Bwana, kuna watu watashangaa, mambo makubwa yatatokea ndani ya maisha yao. Kuna mambo ya ajabu yatatokea ambayo hujawahi yaona. Ulikuwa ukiomba kimoja kimoja, lakini baraka ni package. Baraka ni kitu kikubwa sana ambacho tunaenda kuomba. Kwa hiyo hiki sio kitu kidogo na wala sio mfungo mdogo, ni mfungo mkubwa sana wa kubarikiwa. Ni mfungo mkubwa sana wa kubarikiwa. Kwa hiyo tunaona pia hata katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 39 tunaona pale, nitasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akiwa na akida wa Farao, mkuu wa askari, mkuu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na vyote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Tunaona hapa huyu Potifa amempokea Yusufu. Cha kwanza alichokigundua huyu Misri ni kwamba amemnunua mtu ambaye si mjakazi tu, bali ni mtumishi wa Mungu, anatembea na nguvu za Mungu. Alafu cha pili akagundua kwamba Potifa aligundua kwamba Yusufu amezibeba baraka na anajua kabisa kwamba Mungu yuko pamoja naye. Kwa hiyo alivyoona Yusufu akigusa hiki kinalipuka baraka, akigusa hiki kinafanikiwa, akigusa hiki mambo yanaenda sawa, akaambia sasa, sikiliza, kuanzia sasa Yusufu, wewe ndio utacontrol kila kitu, ili kila kitu kibarikiwe ndani ya hiyo nyumba. Nataka niongee tu naona sauti yangu ndio imenigomea, lakini nataka niongee tu kitu kidogo ya kwamba baraka, tunavyoongelea baraka, tunamwongelea mtu kama Yusufu, tunamwongelea mtu kama Yakobo, tunaongea kwa mtu ambaye amebarikiwa, kwa maana ya kwamba kila anachokigusa kinafanikiwa, kila anachokigusa mlipuko, kila anachokigusa Mungu anakiachilia neema, kwa sababu anatembea na Mungu. Kwa hiyo leo tunaenda kuomba. Naomba niishie hapo kwa sababu ya sauti yangu, lakini Mungu ni mwema. Tunaenda kuomba kwa ajili ya baraka na natoa maelekezo haya. Kuanzia sasa tunaingia kwenye toba. Nataka uingie kwenye toba, toba ya kweli, toba ya kweli. Roho Bwana aliniambia kwamba kuanzia asubuhi mpaka saa 7. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ninavyoongea mpaka saa 7 tunaingia kwenye toba. Lakini kama utasukumwa kuendelea kwenye toba siku nzima, unaweza ukaendelea, usiwe na haraka, endelea, kwa sababu maandiko yanasema iweni watakatifu ili mimi niweze kukaa katikati yenu, kwa maana mimi Mungu ni mtakatifu. Na tunaona hapa Yusufu anasema ya kwamba, maandiko anasema ya kwamba Yusufu alibarikiwa kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Na unapokuwa na Bwana, milango hiyo inaanza kufunguka, baraka ndio zinaanza kudhihirika. Kwa cha kwanza tunaenda kuomba toba kwa Mungu aliye hai. Tunaomba toba, tujitakase, twende sawa na Mungu ili Mungu aweze kukaa katikati yetu. Na tunaendelea kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Lakini tupo ndani ya mfungo, tupo ndani ya upako, tuko ndani ya wakfu, tunatembea kwenye baraka. Kwa hiyo nataka mtu mmoja aingie kwenye toba. Ingia kwenye toba, simamia mstari Zaburi ya 51 yote isome kwa kurudia rudia na kuomba. Isome kwa kurudia rudia na kuomba. Ingia kwenye Isaya sura ya kwanza, isome yote. Endelea kuomba. Ingia Zaburi tena 51, hivyo hivyo Isaya 1:51, Zaburi hivyo hivyo, na unaendelea kwa ajili ya mambo mengine. Kama kuna mahali Roho Bwana anakupitisha kwa ajili ya toba, utaendelea kwa ajili ya toba, na kwa ajili hiyo kuna vitu vitaanza kuonekana mara baada ya toba. Kwa hiyo tunaenda mbele za Bwana kwa ajili ya toba. Naomba niombe kwa ajili yako na kwa ajili ya mfungo huu. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu na kibali chako Mfalme. Ninaomba neema yako Mungu, katika jina la Yesu. Ninaomba kibali chako kwa ajili ya kila anayefunga. Neema yako imfunike, hata wale ambao hawataweza kufunga kwa sababu mbalimbali, mkono wako wafunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mfungo wetu ni wa masaa 12, sio mkavu wa siku zote tatu. Masaa 12 unafunga, utaenda kula jioni saa 12, alafu jioni tena asubuhi tunaendelea na mfungo wetu jioni tena. Kwa hiyo ukishakula jioni, basi ukiamka huko kwenye mfungo mpaka jioni tena saa 12. Na baada hapo ukishakula ile jioni saa 12, utakula jioni labda saa 2, utakula vyakula vyote ambavyo unataka kula kabla ya kulala. Ukishalala ukiamka tayari uko kwenye mfungo. Kwa hiyo tunaendelea hivyo kwa siku 3. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 na zile nyingine nyingi unazozijua. Mungu akubariki sana. Amen.